Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Na tutasoma na wa 11 pia. Haleluya. Umefika hapo? Umefika? Haya, tusome wote. 1, 2, twende.
Kila mmoja kwa kadri alivyo.
Wangapi mna Biblia humu ndani? Soma sasa. 1, 2, twende.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana.
Twende pamoja basi jamani. Si tuko pamoja humu ndani. 1, 2, twende.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana.
Ehe. Inaonekana hata shule ya msingi nyie mlikuwa mzingatie alama za koma, alama za vituo. Unaenda tu hauna hata break. Haya, tunaanza tena. 1, 2, twende.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Ehe. Ehe.
Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote.
Wewe mheshimiwa, mbona una mbio sana wewe? Mbona una mbio sana kuliko wengine? Inatakiwa uvute pumzi sehemu ili neno liingie moyoni. Ukienda mbio namna hiyo anadondoka mengine njiani. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea nini? Afanye nini?
Aitumie
Itumie kwa kuhudumiana. Kama nani? Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Amen. Mtu akisema na aseme mausia ya nani? Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na nani? Ili iweje? Mungu atukuze katika mambo mangapi? Yote. Kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yeah. Nataka kwa kipindi hiki cha mwisho tujikumbushe juu ya kijana na neema ya Mungu. Sema kijana na neema ya Mungu. Sema tena kwa afya. Naomba wote tuseme kijana na neema ya Mungu. Kuna mambo mengi ambayo nilifikiri tungeongea, lakini nimeona hii hapa tugusie hii kidogo tunapoachana kwa habari ya kipindi cha vijana na mengine basi pale ambapo Mungu atatupa neema tena. Amen. Sema neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Kwa sauti kubwa, kwa afya kabisa. Neema ya nani? Ya Mungu. Petro anasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama aitumie kwa kuhudumia wengine kama wakili mwema wa neema mbalimbali za Mungu. Hem, tuongeze andiko moja alafu niongee. Rumi 12:6. Rumi 12:6 inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Hebu sema kwa kadiri ya neema mliopewa.
Kumbe wingi wa karama zitakazofanya kazi kwenye maisha yako inategemea neema uliyopewa. Haleluya. Wingi wa karama ambazo zitafanya kazi kwenye maisha yako kama kijana unategemea na neema uliyopewa. Anaendelea huko mbele, anasema ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa ni huduma tuhudumu katika huduma yetu na kadhalika. Kila mtu, especially nyie vijana, kila mtu hasa nyie vijana, kuna neema fulani ambayo Mungu ameiachilia juu yako.
Amina.
Na neema hiyo ni ya utangulizi. Ukiitumia vizuri hiyo neema, itafungua milango kwa neema zingine tofauti kumiminika juu yako. Nirudie tena. Kila mtu, hasa nyie vijana, kuna neema fulani ambayo Mungu ameiachilia juu yako. Na hiyo neema Mungu ameiacha juu yako kama mtaji. Ukiitumia vizuri itafungua mlango kwa neema zingine kumiminika juu yako. Amen. Nimesema amina. Kila mtu ameumbwa na upekee fulani tofauti na mwingine. Hauwezi ukafanana na mwingine. Ndio maana hata shepu yako tofauti na jirani yako. Hebu angalia jirani yako. Kuna kitu anafanana na wewe kweli? Ndio maana shepu yako tofauti na jirani yako, rangi yako, wengine kama mimi weupe sana, unaona? Tunang'aa sana, na wengine weusi. Haleluya. Wanene, wembamba, warefu, wafupi, uko kinamna yako, ni toleo lako, ni album yako, ni design yako. Mungu alikudesign akasema huyu jamaa anafiti kuwa hivi alivyo. Kwa hiyo hivyo ulivyo, jikubali. Mungu hajakosea. Hata na Waswahili wakasema kazi ya Mungu haina nini? Kwa hiyo yani wewe ulivyo hapo, yani Mungu hajakosea, amekupatia. Yani hapo ndo Mungu alijipinda akamaliza. Haleluya. Vijana, haleluya. Na baada ya kukuumba kuna vitu Mungu amewekeza ndani yako. Unifuate vizuri sana. Juzi niliongea habari ya umuhimu wa kujitathmini. Ni hatari kweli usipojua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, maana utaishi nje ya mstari miaka yote. Alinijia kijana mmoja ananiambia, Pastor, nasikitika, nimesoma mpaka chuo kikuu, lakini nimekuja kugundua nimesomea kitu ambacho sicho ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sio mmoja, sio wawili. Fika O level anachagua kwenda sayansi, lakini hana uwezo na masomo ya sayansi. Anahangaika kweli, na Mungu hajaweka hiyo ndani yake. Usipojua kile Mungu ameweka ndani yako, utaishi kwa kuigiliza wengine. Utaishi kwa kukopi na kupesti, na hautakuwa na mwelekeo. Ukiambiwa hiki unafanya, hujafika mbali, ukiambiwa hiki unafanya, hujafika unafanya. Yaani hauna mwelekeo, hauna maamuzi yako binafsi, utakuwa tegemezi siku zote. Lakini Mungu amekuumba usiwe tegemezi, Mungu amekuumba ujitegemee. Kuna neema ambayo Mungu ameachilia juu yako kijana. Ni muhimu sana ukajifunza Kuitafuta na kuijua neema hiyo. Wote waliobarikiwa na kufanikiwa kwenye Biblia walizifahamu neema ambazo Mungu ameweka juu yao. Na kwenye umri huu wa kuweka msingi wa maisha yako ya mbeleni, ni muhimu sana ukajua. Wazungu wametuzidi kidogo, wao wanamsoma mtoto tangia akiwa mdogo kabisa. Watamwekea magari, watamwekea gita, watamwekea sijui nini, watamwekea hiki. Wanamsoma kwamba ana mwelekeo upi. Ni rahisi mno kujua nini Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu ndani yako unasikia moyoni kuna kitu fulani unasikia kupenda kukifanya, unasikia kusukumwa kukifanya, unasikia mwelekeo wako ndio huo. Naongea na watu mahali hapa. Na wakigundua kile ambacho mtoto amewekewa na Mungu ndani yake, wanamuendeleza. Kama ni uimbaji, atasomea uimbaji tangu la kwanza mpaka chuo kikuu ni uimbaji. Kama ni udaktari, kuanzia la kwanza ni mwelekeo huo. Kama ni ufundi, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, mwelekeo huo. Wanawekeza kwenye kile ambacho mtu ana uwezo nacho, hawawekezi kwenye kile ambacho hauna uwezo nacho, maana utaharibu. Ni sawasawa na afande kumpeleka theater akafanyia operation watu, ataua wote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana mchungaji umpe uhakimu, ataachilia huru wote. Naomba msamaha, umesamehewa. Ninatubu, umejuta, uko huru. Kila mtu na eneo lake. Amen. Amen. Mimi ukinipa kuwa kondakta wa basi watapanda bure wengi kweli. Yaani hapa na watoto, sina nauli, nimetelekezwa. I say, mwekeni kiti cha mbele hapo. Mungu akusaidie. Kumbe ile ni biashara. Hebu sema neema. Neema. Mgeukie jirani yako mwambie wewe una neema gani? Sasa iko hivi. Nini maana ya neno neema? Mwimbaji mmoja wa zamani, siku hizi haimbi bwana, aliimba wimbo mmoja akasema, neema ni kustahilishwa kusikostahili kustahilishwa. Wengine wameshindwa hata kuandika. Neema. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili kustahilishwa. Niweke hivi. Kwa mfano, ninaandikishwa serikalini kupewa mshahara kila mwezi. Inakuwa ni stahili yangu. Ninastahili kupokea mshahara kila mwezi, lakini sifanyi kazi yoyote serikalini. Ile kila mwisho wa mwezi naenda kuchukua mshahara wangu. Wanaostahili kupata mshahara ni wale ambao wanafanya kazi, si ndio? Lakini mimi nakuwa nimeingizwa kwenye daftari la kupokea mshahara hata sifanyi kazi. Kwa nimestahilishwa kupokea mshahara ambao wala sistahili kuupokea mshahara huo. Tumeokolewa kwa neema. Hatukustahili kuokolewa. Hakuna mema tuliyoyafanya. Tulikuwa hovyo, tumeoza, tumepotoka, hakuna mwenye haki hata mmoja, Biblia inasema. Lakini Mungu kwa pendo lake, kwa neema yake, akatupa msamaha wa bure kwa kuua mtoto wake msalabani. Hiyo ni neema. Sasa kuna vitu Mungu anaweka ndani yako ambavyo hata hujavifanyia kazi, anakupa tu neema ya nini? Kujua kusuka, kujua kufuma vitambaa, kujua kushona. Yaani una neema tu ya ufundi, hujaenda chuoni, ulikaa tu kwenye cherehani dakika mbili ukawa mbunifu mzuri mpaka watu wanashangaa, ana kipawa. Ni neema ya Mungu juu yako. Haleluya. Haleluya. Na neema Za aina mbalimbali. Kila mtu kuna eneo lake ambalo Mungu amempatia. Amen. Wanamuziki wengi ambao tunao Tanzania, Kahama, Kasulu, ukimuuliza hajaenda hata chuo cha muziki, lakini akishika solo gitaa inaongea. Ukimuuliza, bwana ulienda chuo gani? Hamna, yani tu nani tu ya mautundu tu. Sio mautundu, neema. Wengine wanasomea, wewe umejifunza mwenyewe. Na hata huko mijini wanakuita, bwana njoo huku bwana, atakupa ajira huku, njoo. Wala hujasomea. Mchungaji mmoja rafiki yangu alipata scholarship. Sema scholarship. Hem, sema tena. Hiyo hiyo. Alipata scholarship akaenda kusoma Korea Kusini. Alikuwa anafanya masters na baadaye sasa hivi anamaliza PhD. Alipofika kule, wale ambao walikuwa wanamlipia masomo, baadaye wakagundua kwamba ameleta na mke wake, walikuwa wamemlipia yeye, baadaye akaleta na familia yake. Wakasema huyu ana mpango wa kuzamia. Wakasema masharti ya scholarship usilete familia, sababu wengi wakishaleta familia wanazamia huku, tunakata msaada. Wakati walipokuwa ameenda huko, alikuwa amejiunga na kanisa moja ambalo alikuwa anaabudia. Na lile kanisa ngozi nyeusi kwamba kwanza inadharauliwa, ni kama tu umekuja tu omba omba fulani. Akamwambia mchungaji siku moja, akamwambia naomba nipate kushughulika kwa shughuli yote hapa kanisani, hata kama ni kusafisha tu vyombo au viti au nini, nisaidie, mimi ni mwimbaji, nisaidie tu majukumu ya hapa kanisani. Wakampa tu bwana, safisha safisha, seti seti vyombo, panga panga nini. Wanapokuja wale wataalamu, yeye anakuwa amekaa pembeni, amewaandalia vile ambavyo vinatakiwa. Siku moja mpigaji mmoja hakuwepo, na wakawa wanahangaika wafanye nini, akaomba asaidie kupiga. Na kwa kawaida wao ili upige lazima umefanya mazoezi na kadaftari kako pale mbele kazile nota namna gani hiki gani sio na nini. Yeye ashakazoea za Kitanzania, akisikia tu tuning ring anajua hapa nishike wapi. Naongea na watu mahali hapa. Aliposhika gita ndugu yangu alipiga kwa feeling na mwongozo wa ndani wa kipawa kwa neema Mungu aliyompa, mpaka wenye madaftari yao walishangaa, huyu jamaa anawezaje kutembea na sisi kwa ustadi namna hii? Heshima ikaanza. Na siku moja wakampa kuhubiri, akaitendea haki madhabahu. Amen. Moja kwa moja mchungaji akasema tunakuajiri. Akawa analipwa $5,000 kwa mwezi. $5,000 ni kama milioni 11 hivi na kitu za Kitanzania kila mwezi. Kwa nini? Neema. Hivi naongea na vijana mahali hapa. Hebu sema tena neema. Sema kwa afya neema. Wale watu walipokata ile scholarship, yeye akaenda kuongea na yule mchungaji pale anapoabudia, akamwambia wamekata scholarship na nafikiri narudi Tanzania sasa, maana sina hela ya kusoma. Yule mchungaji akasema leta akaunti ya chuo, wanataka bei gani? Hapo hapo akapata watu wengine wa kumlipia masomo miaka yote aliyokaa kule, na bado kila mwezi analipwa mshahara kwa sababu ya neema iliyoko juu yake. Kuna watu hapa Mungu anawaandaa, mnakuja kuwa wafanyabiashara wakubwa sana. Amina imetokea tu huku, huku wote nyewe wote huku mtakuwa tu wabeba mizigo stendi. Hapa Mungu anaenda kuinua wadada wafanyabiashara wakubwa sana. Maana mimi naongea hapa mnaleta pause wakati ni Mungu anaongea na maisha yenu, waone sura zao. Nasema Mungu anaenda kuwainua wabarikie. Wewe unaleta kibesi hapa. Sema amina yenye afya. Semeni neema. Mnaleta pozi wakati maisha magumu kwa kila Mtanzania.
Semwa unasema na iwe hivyo kwako. Maanake yaani amina ni mkono wa kupokelea, unaifanya ya kwako. Kwa hiyo kama mwingine anazembea, achana naye. Inapojaa we sema amina, chukua ya kwako. Hivi ninaeleweka asubuhi ya leo? Mwingine unamwambia sema amina. Wakorinto wa pili 9:8. Wakorinto wa pili 9:8. Unajua mimi mwenyewe nabarikiwa kweli. Alinifurahishaga Bonke kwa nahubiri, alihubiri ujumbe mpaka akasema, unajua msipobarikiwa nyie, yani mimi hapa nilipo nabarikiwa kweli na hii message. Maana kuna vingine wahubiri tunapokuwa tunaviongea hapa wala sikuvipanga, vinatoka Roho Mtakatifu anaviachilia hapo. Na mimi napokea humo humo. Unahudumu huku na wewe unakula humo humo. Sasa msipokula nyie nakula mwenyewe. Mmesahau kusema amina. Wakorinto wa pili 9:8 inasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kumbe ziko neema mbalimbali. Na hebu nisikilize kidogo kabla sijaendelea hapo. Kwanza ziko neema mbalimbali. Sema neema mbalimbali. Alafu Mungu anaweza kuwajaza. Sema Mungu anaweza kunijaza kila neema kwa wingi. Kumbe inawezekana wote wakawa na neema ya aina fulani, lakini ujazo wake unatofautiana. Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu wana neema ya uimbaji, lakini viwango vya uimbaji vinatofautiana. Maana yake mtu aliijua ile neema iliyomo na akaiendeleza, na akawa tayari Mungu kumuongezea ujazo wa ile neema juu yake. Ndio maana wote wana cherehani, lakini mafundi wenye wateja wengi ni wachache, kwa sababu walijiendeleza kwenye ile neema ambayo Mungu amewapa. Wanakuwa na ile neema kwa wingi. Mwingine anachokijua kwenye cherehani ni kushona viraka, na siku hizi watu viraka hawashoni, kwa hiyo dili hakuna tena. Maana nguo za mtumba mpaka za 500 zipo, nikaweke kiraka cha nini? Wengine anajua ni kurudishia tu palipofumuka, ndo kaishia hapo. Wengine anajua tu kushona korije za minadani, kuisha habari, hajui kushona design yoyote. Lakini kuna wengine kila mtindo utakaompa anaushoona. Kuna jamaa mmoja hajasomea ufundi, lakini ni fundi sofa mzuri sana. Nilimwambia bwana, nataka nichonge sofa nyingine, akaniambia nitumie nione ni, akaniambia wewe tuma yoyote pastor, nachonga hiyo. Kuna vijana hapa mna neema ya ufundi, mmebweteka tu. Hata kigoda chenyewe unakichonga hapo, kukikalia wiki mbili tu kimeshakaa hivi. Chochote ambacho unagundua Mungu amekupa, kitendee haki. Wangapi wamesema amina? Chochote ambacho Mungu anawekeza ndani yako, kitendee haki. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Usirizike na hapo ulipofikia, tafuta nyingi zaidi. Haiwezekani wewe mtoto wa kike unajua kupika vitumbua na maandazi tu, sambusa hujajua, na uko Kasulu mjini, wewe unatakiwa ufe kesho. Chapati ukipewa kupika chapati ndugu yangu, ukiweka hivi inasimama, ukimpiga na mtu analazwa kwa sababu yani. Na bahati mbaya wengine hapa hata kupika ugali tu na wali hamjui. Mmekaa tu hapo mniangalia. Hujui. Haleluya. Hebu sema tena neema. Sema tena neema. Kwa mara ya mwisho sema neema.
Mchungaji aliajiriwa kwenye makampuni fulani ya barabarani haya kukwangua mabarabara, weka mitaro nini. Akaniambia, lakini bwana, nasikia ndani yangu bado sijafika pale ambako natakiwa nifike. Kaomba Mungu, shirikisha Mungu. Baadaye akapata wazo auze mchanga. Niambia, mchanga, okay. Niombee. Nikambandikia mikono. Tafuta hela, akapata 900,000. Akaenda kanunua eneo. Watu wanaonunua maeneo wanapenda wanunue maeneo ambayo unaweza ukalima, eneo lenye rutuba, lakini aenda kutafuta eneo lenye mchanga wa kujengea nyumba. Hebu mchanga. Ukijua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, usifuate maneno ya wengine. Hawajui mkataba wako na Mungu. Kuna watu hapa biashara tu ya kuuza maji itaenda kuwatoa. Huko hakuna amina, wacha nigeukie huku. Huku ndo na wateja wengi. Yaani hao jamaa watapigika mpaka watashangaa. Kuna kijana ambaye mimi nilishuhudia alijenga nyumba mbili na akafuga nguruwe wengi, banda la nguruwe nje kwa kuchoma mishikaki. Unaitumiaje neema Mungu amekupa? Yule kijana akaenda kanunua eneo kama nusu heka la mchanga, akanipeleka niende nikaliombee. Nikaenda. Ndugu yangu, waliokuwa wanapita barabarani wanashangaa kweli, tuko hapo naliombea lile eneo. Kichwani shetani ananiambia, sasa mchungaji, hili eneo mchanga kweli kabisa ni mchanga. Naambia wewe achana na mimi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nabariki eneo hili. Ninaamuru malori yote mje mnunue mchanga hapa. Mchanga uzwa. Kila ambacho Mungu amekiumba kina masikio ya kusikia amri ya Mungu. Na ndio maana shetani alimwambia Yesu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu angeliambia tu jiwe kuwa mkate, lingekuwa mwaminifu kweli kutoka jiwe kuwa mkate. Rafiki yangu mmoja ndo alinichekesha, yeye akasema hivi, shetani akamwambia Yesu, liambie jiwe hili liwe mkate. Anapenda sana utani yule pastor rafiki yangu, akasema hivi, Yesu akamwambia shetani, sio jiwe tu, hata wewe naweza nikakugeuza mkate nikakula. Hebu nisikie amina ya vijana mahali hapa. Nasema nisikie amina ya vijana mahali hapa. Vijana oye! Vijana safi! Vijana juu! Wale walio na neema ya Mungu juu yao wampe Yesu makofi mazuri sana. Sema neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Nampenda Yesu wa Nazareti. Wanaopita barabarani wanashangaa kweli naongea na mchanga. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Nikasema mchanga uzwa. Nilisahau tu kujiuliza swali kwamba mchanga ungeitikia ndio mzee, si ningekimbia. Nikaondoka, wiki tatu zikapita. Nikashangaa kila jioni anakuja na mfuko umejaa soda take away, mchele kilo kadhaa, kasukari kidogo, anamkabidhi mke wangu. Zinatoka wapi hizi? Kesho kaleta, kesho kutwa kaleta. Mkibarikiwa mwakumbuke watumishi wenu, vichwa vyenu. Nyie mnakujaga tu hapa, baba niombee nini? Nasema kichomi yani mwanangu. Lakini Utovu wa nidhamu. Sinaona ambapo imebadilika sura. Nasema huo ni utovu wa nidhamu. Haiwezekani kabisa. Mimi naacha kula, nashinda njaa na kuombea wewe. Baba inua, baba bariki. Alafu unapata hela unakula peke yako. Tabia mbaya sana. Jamaa hapa ananibariki pale nyumbani kwangu. Najiuliza, nini kinaendelea hapa chini ya jua? Baraka zinakuja. Baraka vipi? Akaniambia lile eneo mchungaji, malori yalianza kuingia kusomba mchanga. Kila lori trip moja shilingi 7,000. Kila trip shilingi 7,000. Kwa kazi yake ni kukaa tu shilingi 7,000. Wanaopakia, kila anayepakia akijaza anampa buku. Kama walikuwa wawili, kila lori anampa buku buku. Kwa hiyo anabakia na 5,000 mfukoni. Kwa hiyo ni kukaa chini ya mti, wanaopakia wengine wanaenda, yani kuingiza hela tu. Lile eneo limekuja kuisha mchanga, amepiga milioni 3 faida. Nilijua mtasema amina, mmejaa wivu. Yaani nilijua kabisa hapo amina haipo. Milioni 3 akaanza kununua maeneo. Sasa hivi ana maeneo karibu 15 ambayo ameyanunua. Na yote anapiga hela mchanga ambao wengine wakiuangalia wanasema sasa mchanga ya nini haya? Kumbe mwingine anaona hela. Kwa nini? Neema ya Mungu juu yake. Ninasema neema ya Mungu juu yake. Tunasimama na basi maeneo fulani hivi, wadada wako pale wanauza mahindi. Na ndugu yangu ukiwaangalia, Mungu kweli kawapa neema ya kuuza mahindi, lakini sasa hofu kajiachia, mtoto wa kike rafu, hajapaka mafuta, kapauka pa, kitenge chenyewe hoi, mahindi kila mmoja, niondokee hapa, niondokee hapa. Mahindi, mahindi, mahindi hapa. Bwana ghafla kaingia kwenye gari dada mmoja. Ndugu yangu akatoka, ni kama ametokea saluni. Nywele imelala, ingine imeangukia kwa mbele. Dada kibongo bwana. Hata kama nywele ni ngumu ameangushia tu mbele, anairusha hata kama iruki. Alafu ana sahani moja nzuri. Alafu ana mahindi yanatoa kamoshi fulani hivi. Alafu ameyatolea kama maganda mawili ya juu, kwa hiyo yanang'aa. Alafu yamevunjwa kale ka kikonyo ka nyuma. Alafu amebeba kwenye sahani safi. Yeye mwenyewe anakuambia ni mwa. Wanja mahali pake, poda mahali pake. Alafu kapiga mwenyewe. Ukimwangalia namna hiyo unasema, Alafu cha kwanza, jamani abiria, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, shikamoni. Wewe. Wale ambao tunalingana umri, habari zenu? Poa. Wadogo zangu hamjambo? Hatujambo. Kwanza kabisa ndugu abiria, poleni na safari. Naona kwa kweli safari ni ndefu, mmechoka, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu amewalinda, mmesafiri salama na hatimaye mmefika hata hapa kwetu. Jamani, tunafurahi kuwaona Mungu amewatunza. Sasa ndugu zangu, na kabiashara kangu tu kadogo hapa, mahindi kuna 500, 300, naomba mniungishe dada yenu. Ndugu yangu ilikuwa ni vurugu. Leta. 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 Wengine wako ovyo ovyo hapo chini na mwingine hata nguo hajaweka vizuri, mahindi. Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Narudia tena ndugu wananchi. Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Wote mkawa ni wauza mahindi, lakini wewe ukawa ni muuza mahindi mwenye tofauti ndani yake. Wengine wanayarudisha nyumbani, wewe ya kwako unamaliza yote, mpaka wanakuuliza una mganga gani shosti? Unaambia na mimi na mganga super. Anaitwa nani? Yesu Kristo wa msalaba. Kama naongea na vijana nisikie amina. Nasema kama naongea na vijana nisikie amina. Mnaweza kawa wote vibarua wa ujenzi, lakini wewe ukawa kibarua mwenye soko, kila fundi anataka afanye kazi na wewe, maana ni mchapakazi. Ukipewa kuuza kwenye duka la mtu, litendee haki, Funga na kuomba, hakikisha biashara inatanuka mpaka aseme huyu dogo nilipompata mambo ni mazuri. Dogo na kiwanja sina na kununulia. Sasa wewe unapewa duka la kakaako unaiba. Wewe mwehu ni. Kuna wengine hapa mliitwa mijini na ndugu zenu na mmerudishwa hapa kuja kusota nyumbani. Kwa nini? Umefika kule ukawa kichomi badala ya baraka. Mungu amefungua fursa, badala ya kuitendea haki umeenda ukayaharibu mambo huko. Mwambie jirani yako, inaonekana inakuhusu hii. Hebu sema neema. Sema neema. Sema neema. Yesu Kristo. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Mungu anataka uwe na riziki ya kila namna siku zote. Hiyo haina amina, naichukua mwenyewe. Amen. Hamna, nishachukua mwenyewe. Ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Amen. Nimechukua na hiyo. Watu wa Kasulu hawapendi kabisa kubarikiwa yani. Wanapenda kweli yani maisha magumu kwa kila Mtanzania. Mimi naikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaoikataa hiyo waseme amina. Sasa ukiisha kuitambua neema ambayo Mungu ameweka juu yako, wekeza nguvu zako zote kwenye neema hiyo. Nimehimiza mara nyingi kwamba unapopiga magoti kuomba, wangapi huwa mnaomba hapa? Wengine maombi yako yote unayoomba ni kuombea chakula. Unapopiga magoti kuomba, omba Mungu afunue neema ambayo au ambazo ameweka ndani yako, alizoweka ndani yako. Muombe Mungu akufunulie. Narudia tena, serious. Muombe Mungu akufunulie neema alizoweka ndani yako. Sasa mafunuo yanakuja kwa namna mbalimbali, ndoto, maono, unabii, sawa. Lakini mara zingine utasikia ndani yako msukumo wa kufanya kitu fulani, kama ni shughuli ya kimaisha au kama ni huduma. Unaweza kusikia msukumo wa kuhubiri, unaweza kusikia msukumo wa kufundisha, unaweza kuwa unasikia msukumo wa maombi na maombezi. Unaona, unasikia mzigo wa kuwa muombaji. Unaposikia ule msukumo wa ndani, unasikia msukumo wa mwelekeo wa ufundi, unasikia msukumo wa mwelekeo wa biashara fulani, unasikia msukumo wa mwelekeo wa ukulima wa bustani, mboga mboga. Unasikia ndani yako kuna msukumo huo ambao unadumu, haukuachii, unaongea tu ndani yako, haukuachii. Unasikia mwelekeo huo kusukumwa kuelekea eneo hilo. Ukitaka kujaribu kufanya kingine, unasikia ni kama connection inakata, ni kama amani moyoni inaondoka, husikii amani na hiyo. Ila ukiwazia kile kingine, unasikia ni kama amani funguka na mwelekeo kukifanya hicho. Ni Mungu anakupa taarifa ya neema aliyoweka ndani yako. Acha tu kwanza muziki, nitakuruhusu baadaye. Kuna watu, kuna vifungo vilikuwa vimekufunga kwa muda mrefu, vinaziba na kuzuia kile Mungu anataka akiachilie juu yako. Tutakapokuwa tunaendelea na maombi, hivyo vifungo Vitakuwa vikivunjika na kukatika vikiachia maisha yako. Ribo shakatarabasakatarabakabishantarabasakarabobobobobobosikarababababayando. Roho Mtakatifu, umenipa kusema na vijana hawa, na ninajua neno lako alikurudii wewe bure, litayatimiza makusudi yako. Ninawaweka vijana hawa mikononi mwako mchana wa leo. Ninaomba sasa nguvu yako, uwepo wako upite, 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 guse maisha yao, guse maisha yao. Kuna watu unaanza kusikia ni kama uwepo wa Mungu unakufunika, ni kama unafunikwa na vazi fulani. Ribabababababashika. Roho Mtakatifu, neema yako ishuke juu ya vijana hawa, macho yao ya ndani yafunguke, yafunguke, waone neema uliyoachia ndani yao. Mandarabobobobobobosika. Roho Mtakatifu, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jitengee watu mahali hapa Bwana, jitengee watu mahali hapa Bwana, jitengee watu mahali hapa Bwana. Oh yes, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu. Mandarabashika baba. Kila mmoja mwinulie Mungu sauti yako. Omba, omba, omba kila mmoja sasa. Inapita, inapita. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Yes! Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Niombe watumishi wa Mungu tuweke mikono juu ya watu. Reba baba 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 sika. Oh yes. Nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita. Kuna watu utasikia ni kama umeme unatembea ndani yako. Wengine utasikia ni kama unatetemeshwa ndani yako. Raboshika. Ninaiachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako. Ninaiachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Historia yako inaenda kubadilika. Historia yako inaenda kubadilika. Gusa maisha ya vijana hawa. Gusa. Rabashita raboshika. Gusa. Maisha ya vijana. Weka mikono juu yake. Kama unasikia hofu, unasikia hofu au hasira, moyo unaenda mbio, nyosha mkono wako juu. Njoo hapo mwanangu. Unasikia moyo unaenda mbio, hofu au hasira, hapa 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 hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya kizuizi, kila roho ya kipingamizi, kila ngome kwenye maisha yako, saa hii ninapoongea ninaivunja, ninaivunja. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, vunja, loose, rikabakataraboshika, funguka, funguka, nayafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Loose, kwa jina la Yesu. Yeah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shikatarabo. Ninaiachilia nguvu ya Mungu. Inatembea mwili wako wote. Kila kizuizi, kila hila za adui kwenye maisha yako zinavunjika sahihi.